69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha na kuletea yale yote ya kimichezo ambayo kwa sasa hivi inaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbele yangu hapa nipo na Mwarabu wa Simba, shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, ambaye kwa hivi sasa wanatamba kweli kweli. Wanatembea kifua mbele baada ya kupeleka maombi wachezaji wao 9 kutaka uraia wa Tanzania. Je, itafanikiwa maombi yao ambao wametuma? Tusubirie na kuona, kwa sababu Singida tayari kitiki cha blue, wachezaji watatu ni wa Tanzania sasa. Kwa upande wa Simba mambo yamekaaje kaaje, mambo yatakuwa magumu ama mepesi, muda ndio utakao amua. Mwarabu, habari yako?
Safi safi, mambo vipi?
Poa, mzima wewe?
Mzima wa afya.
Mambo yanakwenda?
Alhamdulillah, tushapiga biriani yetu, tushaswali Ijumaa.
Ndio.
Alhamdulillah.
Mambo ni mengi mjini.
Mengi sana, mengi sana kwa kweli.
Ndio. Kwa hili ambalo linaendelea kwa hivi sasa, kwa baada ya wachezaji watatu wa Singida kupewa uraia wa Tanzania na wekundu wa Msimbazi Simba mmepeleka na nyinyi maombi yenu, wachezaji wapatao 9 wanauhitaji uraia wa Tanzania. Kwa mujibu wa habari, kwa mujibu wa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, anaambia bwana, mpunguze wivu, makasiriko ya nini?
Ali Kamwe ana haki ya kuongea vile kwa sababu wale waliopewa uraia kule ni sawa sana kutoa mfuko wa shati ukaweka mfuko wa suruali. Kesho kesho kutwa utasikia wako kwa mkopo Yanga, mwisho wa siku ndo wamekuwa wachezaji wa Yanga. Alishasajiliwa Feitoto kule, akabadilishwa akaambiwa nenda akacheze kule. Kwa hiyo Ali Kamwe kutetea, anajua anachokifanya. Wale ni wachezaji wa Yanga wa baadaye. Msimu ukiisha, katika usajili wao wachezaji wa ndani na wale wamo. Utasikia wamekuja kwa mkopo, ushaongezea nguvu, alafu ndo wanafanya usajili wa wachezaji wao. Na kuhakikishia wale ni wachezaji wa Yanga. Wale wanapita transit pale. Na wamebadilishwa uraia makusudi ili ikija huku isiwape shida kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni. Ligi ikiisha utaniambia wale ni wachezaji wa timu gani, wa Singida au wa Yanga.
Msimu unaofuata ama msimu huu?
Ligi ikiisha, msimu huu tayari mambo ya usajili, dirisha kubwa likija, wale wachezaji ni wa Yanga.
Alishaisha, dirisha dogo lishafungwa.
Kwa hiyo atakuwepo Djigui Diarra, alafu mpinzani wake yule Mnigeria ambaye tayari ni Mtanzania. Kwa hiyo wanakuja anaitengeneza timu yake nyingine inakuwa strong ili ikafanye vizuri zaidi. Lakini sisi ubaya ubwela, unaponyanyua nyayo sisi tunaweka nyayo.
Ndio.
Kama umewapa watatu sisi wape 9 hawa huko wanataka kuwa raia.
Unaona likienda kufanikiwa kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Lisifanikiwe vipi? Mbona ila huku limefanikiwa? Kama vigezo na masharti wanatimiza, na huku watafanikiwa tu. Kwa sababu ujue ukishakuwa baba hutaki kuangalia mtoto mmoja huyu nimpendelee zaidi, unatakiwa ubalance wote. Huyu kimnunulia shati na huyu mnunulie shati ili asiwe mnyonge. Kwa hiyo kama hawa wamefanikiwa, hawa wana vigezo gani wasifanikiwe?
Ndio.
Na vigezo ambavyo watafanya wakose uraia watuambie ni vipi ili waviweke wazi tujue. Na vile vilivyowafanya wale wapate uraia pia tuvijue ili tusiwe na mashaka.
Kwani sasa hivi mna mashaka?
Kwa sasa hivi hatuna mashaka, wale si wamefanikiwa. Hawa wakikataliwa tujue wamekataliwa kwa nini na wale wamekubaliwa kwa nini. Sijui umeelewa vizuri. Yaani inatolewa hela mfuko wa shati inawekwa mfuko wa suruali.
Nakuelewa Mwarabu.
Inatolewa hela wanatolewa wachezaji Yanga B wanaletwa Yanga A. Utakuja kuniambia ni swala la muda tu.
Kwa nyinyi mnaona ni janja janja inafanyika kati.
Sasa si mtu mzima unajua kuwaona mambo? Yaani unajua kuisoma barua ndani ya bahasha. Wale ni wachezaji wa Yanga wamepitia shortcut kule, wanakuja Yanga. Ngoja msimu uishe utakuja kuniambia wachezaji wa timu gani.
Ligi yetu ya Tanzania bara inashika ubora, nafasi ya 4 hivi sasa. Maneno yalikuwa ni mengi hapa katikati.
Inastahili kwa sababu ukiangalia tunaleta competition kubwa. Sisi kama Simba tunajaribu kuwabeba watu mgongoni, lakini wanapanda na mbeleko, wanachana mbeleko, wanaanguka. Kila siku tunatengeneza nafasi 4 kimataifa, lakini wenzetu wanatuangusha. Kwa hiyo itafikia stage tutachoka, itabidi tuombe sasa tukacheze ligi nyingine kama alivyofanya Al Hilal. Kila siku unawabeba watu tu, ligi unaipa thamani inakuwa, lakini wale unawabeba hawana msaada na wewe. Kama kila siku unamsaidia mtu tu, unamsaidia mtu, unachoka. Atakiwa unayemsaidia naye ajisaidie ili kesho naye asaidie wenzake. Sasa unabeba, unatengeneza nafasi 4, wawili wanaishia hata makundi hawafiki. Huyu mmoja anaishia makundi. Utachoka tu mwisho wa siku.
Mtachoka Simba.
Alafu mwisho wa siku sisi tunakuwa nafasi ya 5, ya 4, ya 3. Sisi tunapanda au tunawacha pale pale wanahangaika.
Simba ya ubaya ubwela.
Simba hii ya moto yani.
Yaani Simba hii hatari. Sijui hata unanigusia wapi mimi kwa Simba hii. Sijui unaniambia kitu gani kwa Simba hii.
Tabora United wameanza kutamba kuelekea katika mchezo wenu wa tarehe 2.
Ameshakufa huyo.
Wanasema wanaenda kuchukua alama zao 3 kutoka kwa mnyama Simba. Christina Mwagara anatema cheche.
Wale walipata wabovu wenzao ndo ujue hata vipofu kiwashindanisha mbio utapata wa kwanza hadi wa mwisho. Yule kakanyaga. Amna amna atachezea miguu ya bajaji. Pale pale sebleni kwake. Mbele ya baba mkwe, mbele ya baba yake pale pale. Amna amna atachezea miguu ya hawezi kutuzuia sisi tusipate pointi 3. Maana pointi zake 3 muhimu kweli kwenye ubingwa wetu wa msimu huu. Na yetu tushamuona kikwazo. Mwingine ndio huyo anayebadilisha watu uraia kikwazo. Kwa hiyo sisi tunadili nao mapema sana. Yaani pointi zao ni muhimu kweli kweli hao, kuliko hata mechi ya nusu finali ya shirikisho.
Tabora akamfunga Yanga, bingwa mtetezi huyo.
Yanga si mbovu mwenzie. Yanga kapoteza mechi ngapi kwenye ligi?
Kapoteza mechi na Azam, mechi na Tabora,
Umesahau? Mbili. Sisi tumepoteza mechi ngapi?
kapoteza mechi moja
Kafunga nani goli?
Kagoma.
Kafunga Kagoma, kafunga Kijiri. Akisaidiwa na Kayoko. Yaani assist alitoa Kayoko, kafunga Kijiri.
Kwani Kayoko anacheza?
Kayoko hujaiona mechi kwamba alitunyima penalti ngapi ile mechi? Haujaona ile mechi kwamba ile sio faulu, alitengeneza mazingira ili patikane faulu dakika zile. Yashapita, tukutane tarehe 8.
Kwani umemiss Kayoko katika ligi?
Mimi sijamisi. Natamani hata huko alipo apotee. Yaani apotee, yaani alipo siasikiki, apotee zaidi huko, aende mbele ya safari huko.
Mwana ubaya ubwela.
Akachezeshe ligi ya Somalia kwa inamfaa.
Mwamuzi bora muda wote.
Mwamuzi bora Arajiga bwana. Juzi kachezesha mechi ya CAF. Mwamuzi bora Kayoko. Sisi tunafungwa goli 5 na hawa na Auto, hatujamlalamikia Arajiga. Arajiga alikuwa hana makosa. Lakini ile mechi inatuma hadi kesho. Sisi tungekuwa tunaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 4 sasa hivi. Kama sio yule. Yaani sisi dua zetu yule zinamwangamiza sana. Hivi yuko wapi? Unayo hata namba yake?
Kayoko.
Yupo.
Nikuulize jirani yake.
Mimi sio jirani yake. Mimi sio jirani, siwezi. Yule ingekuwa jirani yangu ningekuwa shati ya nyumba yake moto. Au kila akitoka pikipiki yake naitia misumari, au kama ana usafiri wote. Tia misumari kila. Yaani angeshikwa shida kweli, bora ashukuru mimi sio jirani yake. Ingekuwa kashanipeleka polisi siku nyingi.
Mnamchukia kiasi hicho?
Kayoko angekuwa jirani yangu, ashanipeleka polisi muda mrefu. Yaani katika vitu viwili sivipendi. Yaani sivipendi kabisa kwenye maisha yangu. Ukiacha Yanga, wa pili Kayoko.
Ukiachana na wananchi,
Wa pili Kayoko. Yaani vitu ambavyo sivipendi, yani bora hata nimsaidie nyoka aende kuliko hivyo vitu viwili. Yaani Kayoko anangatwa na nyoka hapa, alafu nyoka anakimbia, mimi namsaidia nyoka apotee bwana.
mbona unakosa ubinadamu sasa?
Bwana Kayoko mtu. Ukitaja binadamu Kayoko usimweke. Ametutia maumivu mazito kweli kweli. Sisi tungekuwa tunaongoza ligi kwa tofauti ya pointi 4 hapa. Yaani tungetangaza ubingwa sisi bado mechi 2 3 hatujacheza. Wala kuja anacheza mechi una maelekezo mfukoni. Sijui ana beti hawa marefa wengine hawa. Yule alibeti ile mechi. Lakini dua zetu zinamwangamiza. Yaani hatasikika. Hatasikika kabisa. Dua zetu zinamwangamiza.
Umuoni Kayoko akirudi mjini?
Simuoni kwa yani kwa recently hivi simuoni. Atazidi kupotea, atachezesha championship, atachezesha ligi ya Zanzibar, kesho kutwa utamwona ligi ya Somalia huko. Sasa Somalia kuna mpira. Akichezesha mechi moja akapigwa bomu, watu wanaleta maiti huko.
Draw ya Kafu inaenda kuchezeshwa hivi karibuni tarehe 2 mwanzoni mwa wiki ya mwezi Februari. Kwa namna ambavyo ulivyotazama kikosi chako cha wekundu wa Msimbazi Simba, kuna baadhi kuna ASEC Mimosas, kuna Al Masry na kuna timu kutokea kule bondeni South Africa. Huenda katika timu hizo tatu mnyama akakutana nayo.
Hamna nini nifikirisha yoyote apite mbele. Kama anajiamini yoyote apite mbele. Hivyo unavyosema hizo timu tatu wanafanya sala kila siku wao, wanaomba dua wasikutane na Simba. Yule mmoja wa South Africa Stella kasema kabisa hadharani, ni bora nisikutane na Zamalek na Simba nikutane nao. Kwa hiyo hakuna hata mmoja anayetaka kutamani kukutana na Kibu Dennis au Elie Mpanzu. Yaani kila mtu anafanya dua zake kwa wakati wake, hawataki kukutana na Simba Sports.
Ndio.
Simba Sports hii ya moto. Pale hakuna kutuzuia sisi tusicheze nusu finali. Hakuna, sijaona. Na tukishafika nusu finali, pua na mdomo finali. Ile pale tunaiona finali. Na sisi sio kama wale. Tukifika finali, yani kwa vyovyote ile tunalichukua. Hata wakitaka tukufukie wewe ili tupate kombe tunakufukia. Yaani ikiwa ndo masharti ili tubebe ile kombe tukufukie wewe.
Hatunakufukia. Labda uhame nchi. Kokote sisi tunakufuata tunakufukia.
Simba jeuli ya kuleta kombe anayo?
Timu si tunayo, wewe una Kagoma unaogopa nini? Una Kagoma, una Kamara, una Kapombe, una Shabalala, una yani tuna timu mbili ambazo hata huyu akiumia huyu akicheza hamna tofauti. Hakuna timu ya kutuzuia sisi tusibebe ubingwa. Hakuna kabisa, sijaona.
Bwana semaji la Yanga Ali Shabani Kamwe ameondoka leo hii baada ya kupewa mwaliko na CAF. Ameelekea sasa
Si hana kazi ndio maana kapewa kazi. Hana kazi.
Na amewajibu amesema yeye so jobless.
Kazi yake nini?
Msemaji wa nini?
Na kule ameenda kufanya nini? Kule wameangalia timu gani zimetoka, watu hawana kazi, tuwape ajira. Yeye kaenda kupata ajira kule. Ahmed Ally ana kazi, ndio maana yuko kazini kwake. Ameshakwambia mimi naiandaa timu kwa ajili ya robo finali. Na iandaa timu kesho kutwa icheze. Sasa utamtoa mtu kwenye ratiba zake za kazi umpeleke ukafanye vitu vingine vya ajabu ajabu. Kwani sisi asipoenda Ahmed Ally kule tutajua tunacheza na nani? Yeye kule timu yake ipo. Kwenye makundi timu yake ipo.
Simeshatoka.
Ingekuwepo angeitwa. Sheria na vigezo vya mashati ili ualikwe, timu yako iwe haipo pale ili usije ukaonekana umepanga matokeo pale kwamba timu yako umeipendelea katika timu yake ipo kule.
Haipo.
Ndio maana akaitwa Ahmed Ally, timu yake ipo, haiwezi kuitwa. Maana kama inatokea Ahmed Ally anakuwepo kwenye ile sherehe anaonekana, alafu timu yake inaangukia na timu kibonde, inaonekana kuna mipango imeenda imesukwa au kapeleka ujumbe kule. Yule hana kazi, hana timu. Kwa hiyo hata ikitokea la kutokea, yeye ana timu gani? Haya, Al Hilal kapangwa na timu nyingine. Ana timu gani yeye pale? Hana mtu atakayemlalamikia.
Maana yake kaondoka kwa mbwembwe.
Hana kazi. Mtu ukiwa huna kazi upate kazi sasa. Majirani wote watajua sisi tutakavyoipiga pasi.
Kwa unamwambia nini Ali Shabani Kamwe ambaye anatamba hivi sasa?
Ajitahidi awe bize mwakani, naye awe bize na kazi zake ili asipate mialiko ambayo haina maana. Wewe katikati ya msimu wewe unapata mwaliko. Mialiko inakuwa mwisho wa msimu, mtu anaenda kupokea tuzo. Wewe unaenda, yani unaenda kama kubeba maji. Yeye amealikwa akapange viti abebe maji kule anapoenda. Kazi gani aliyoalikiwa? Anaenda kupanga viti, kuweka mikrofoni zikae sawa, apange maji juu ya meza na juisi ili wageni wakija wakute vile vitu, logistics zote ziko tayari.
Anaenda kushuhudia roho inavyochezeshwa.
Yeye hayumo. Waliokuwemo wote hawapo pale, wana shughuli zao za kufanya. Wanaziandaa timu kwa ajili ya mechi zijazo. Yeye hana kazi. Ndio maana akapewa ajira ile, tena sio ajira day worker. Maana baada ya pale anarudi tena kwenye kibarua chake. Ile day worker, akitoka pale anarudi kwenye kibarua chake.
Jumapili mna mchezo wenu, tumalizie.
Jumapili hiyo timu atacheza hawa wachezaji wasiocheza. Wakina Okejepha, wakina Manula, wakina Nouma. Yaani hiyo mechi sio ya kusumbua wachezaji, yani haihitaji gia kubwa yani. Yaani mechi kama hiyo mshughulishe Kagoma au Che Malone Ateba, watacheza kina Mukwala, wakina Balua, wakina Chasambi, mechi yao hiyo watacheza. Watajifurahisha.
Shukrani sana Mwarabu.
Bado kuna moja la muhimu. Sisi tunanyanyasika sana ku mechi zetu. Tunacheza mechi pale Taifa, tunacheza mechi KMC, tunaingiza mapato makubwa sana lakini hatuna tunachokipata. Tunacheza mechi Taifa tunaingiza hadi milioni 500, lakini ukija ukiangalia yale makato sisi tunapata mgao milioni 100. Kwa hiyo mimi natoa ombi muhimu sana kwa viongozi wetu, uwanja kama wa Azam au KMC hautushindi sisi kujenga. Tulipitisha harambee mwaka jana, si mwaka juzi, tukapiga fence ile, waeke tena mkeka. Mimi unajua nalia sana na mkeka.
Na mikeka.
Na hii mambo kama timu iko bize, ujue timu taasisi Simba ni taasisi kubwa sana. Yaani kuna proposal nyingi sana za kupeleka mbele ya mtu akakuelewa. Kwa sababu ni brand inajiuza. Sijui wanafeli wapi, sitaki kuwaingilia. Kama hao ya kushindwa kupata wadhamini kwenda kwenye mabenki, watuwekee sisi mikeka, uwanja wa kujenga, hela ya kujenga kama uwanja wa Azam, uwanja wa KMC haitushindi. Na kuhakikisha tushindi. Mimi kwenye kabati langu nina jezi nyingi za Simba kuliko hata t-shirt za kawaida. Nachangia shilingi ngapi kwenye klabu? Kwa hiyo niambie mimi nitoe 20,000 nichangie uwanja ujengwe, tupate hata uwanja kubeba watu 30,000. Au kila siku watangaze bwana mwenye mfuko wa simenti alete, watatafuta sehemu ya kuweka pale. Mwenye nondo alete pale, patatafuta sehemu ya kuweka. Utaweza ukasema hii ni hardware imefunguliwa hapa. Wawe serious kidogo na hivi vitu vinatukwaza. Timu Simba, timu kama Simba sio ya kuhangaika hangaika viwanja vya mazoezi, sio ya kuhangaika leo uwanja wa nyumbani huu, kesho uwanja wa nyumbani huu. Hivyo vitu wavifanyie kazi.
Uwanja wa mpira, tukishakamilisha uwanja Iriza.
Gari.
Yaani mchezaji kama Ngoma mwanangu anapanda golden nini? Gari ya Kichina anaweka, alafu unabishana na wewe unaenda zako Taifa unakuta hawa kina hawa lamba lamba wakina Jibril Sillah wakina nani wako kwenye Iriza, matusi makubwa sana, hizo dharau sana. Yaani hivyo vitu viwili wakivishindwa sisi tutavifanya. Hata kama kwa miaka miwili iwekwe mkeka ambao ni endelevu au sisi tutatimiza.
Basi maombi yako yamefika Mwarabu.
Yafike kweli kweli kwa viongozi wafanyie kazi, hatutaki dharau. Mtoto mdogo kama Azam anatuletea dharau, anatuvimbia. Timu mbovu, timu haijawahi kufika makundi, timu haitoi top scorer, timu haibebi ubingwa, timu mbovu kabisa ya ovyo kabisa, timu ndogo ina facilities nyingi, ina vitu yani imeendelea, imekuja juzi tu. Hivyo vitu tunaweza kufanya sisi. Kama ameshindwa viongozi, kama anashindwa kupata wadhamini, watuwekee mikeka, sisi tunafanya. Tunataka uwanja, tunataka basi la timu. Tutalitimiza sisi wenyewe kwa nguvu zetu. Sisi tuko radhi, sisi tusile, tuchangie timu ipate uwanja, timu ipate basi.
Shukrani sana.
Karibu tena.